Familia nyingi zisizokuwa na amani zinageuka kuwa kichaka, zinageuka kuwa uwanja wa miiba. Na tunafahamu kabisa kama uwanja wa miiba au uwanja wenye mbigiri haupendwi. Kwa hiyo familia isiyokuwa na upendo, familia isiyokuwa na amani italinganishwa kama uwanja wa miiba ama kitanda kilichorowanishwa kwa maji, kwa hiyo au kwa chochote, kwa hiyo kitakimbiwa tu. Kwa hiyo familia hazina budi kutunza amani, amani, amani. Manake pasipo na amani katika familia, basi yule mwanafamilia atatafuta sehemu nyingine inayompa amani. Sasa ni sehemu ipi? Kama ni baa itampatia amani kweli? Ni amani ya kweli? Hapo sasa atatafuta amani kwake yeye, kwa sababu aishavurugwa, ataona amani yangu ni kwenda kutazama mipira miaka yote, siku zote, usiku wote. Atasema amani yangu ni kwenda kwa marafiki zangu tukanywe kahawa. Atakunywa kahawa masaa na masaa, kwa sababu anaogopa nyumbani. Nyumbani hapakaliki, nyumbani hakuna furaha, nyumbani hata kama kuna kahawa haitanyweka vizuri, nyumbani hata kama kuna bia haitanyweka vizuri, nyumbani hata kama kuna soda haitanyweka vizuri, nyumbani hata kama kuna juisi haitanyweka vizuri, nyumbani hata kama kuna sigara haitavutika vizuri, nyumbani hakuna amani. Kwa hiyo ndugu watazamaji na wasikilizaji wangu, ni Libe Tz Learning Desk. Subscribe. Unapo subscribe unaungana nasi moja kwa moja bila shida na unapata mafundisho yetu mubashara kwa namna yoyote. Kwa hiyo familia zinadaiwa mambo mengi. Amani, amani, amani. Amani ni mlango wa kufungia hata mtu asitoke, kwa sababu ukishakuwa na amani. Naposema amani ni nini? Amani inaendana na utulivu, utulivu wa moyo. Amani, utulivu wa moyo ambao unaambatana pia na kuridhika pia na vile vitu. Pasipokuwa